Asante kwa kuendelea kuiamini chaneli hii na kuipa nafasi chaneli hii. Basi kama bado hujaungana na wenzako, ni kusihi subscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Unaambiwa mabosi wa klabu ya Yanga wamekaa mezani na wachezaji wao wawili, kiungo mshambuliaji Max Nzengeli, lakini pia na beki wa kulia Kouassi Yao, ambao wamefanya vizuri katika michezo mitatu walioichezea klabu ya Yanga. Ikumbukwe wawili hao wamefanya vizuri katika mchezo wa Kaizer Chiefs ambapo Yanga iliibuka na ushindi wa goli 1-0 katika kilele cha Yanga Day. Lakini pia mabeki wachezaji hao pia wakafanya vizuri katika mchezo wa Azam, ambao ulipigwa kule Mkwakwani jijini Tanga, ambapo Yanga ilifanikiwa kuifunga Azam magoli 2-0. Hawakuishia hapo hapo, wakafanya vizuri pia katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba, wakacheza katika kiwango cha juu. Hivyo licha ya kupoteza katika mikwaju ya penalty, lakini walionyesha ubora wao. Hivyo mabosi wa Yanga wakaamua kukaa mezani na kujadili na kuongeza baadhi ya vipengele katika mikataba yao, ikiwa na kuwazawadia magari wachezaji wao ili waweze kuendelea kufanya vizuri na kufanya kazi kubwa zaidi kuitumikia klabu ya Yanga Africans. Basi kama bado hujaungana nasi, ni kusihi usubscribe katika channel hii. Usisite kusubscribe, maana utapata habari mbalimbali nyingi za kimichezo. Kubwa zaidi tunapoanza ligi yetu pendwa ya NBC, basi kutakuwa na habari nyingi motomoto. Ni kusihi baki hapa hapa, kama bado ya subscribe ndio muda sasa wa kufanya hivyo ili uungane na wenzako katika channel hii kubwa ya kimichezo. Usisahau kuturn on notification na kulike na kucomment ili usipitwe na habari mbalimbali pindi tunapoziweka. Basi usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kuwa na habari nyingi. Asante na bye bye kwa wakati huu.